Simba kuja kwenye huu mchezo ametoka Morocco, katoka kufungwa na RS Berkane goli 2-0.
Berkane,
Kuja kwenye huu mchezo Simba amekuja kumrejesha Clatous Chota Chama ambaye alizunguka naye Niger, amezunguka naye Morocco na alikuwa hamtumii. That's why Simba walikuwa wanaandaa silaha zao kwenye uwanja wa mazoezi kuja kwenye mchezo wa ligi kuu. Sasa ukishajumlisha vitu vyote hivyo ndio vinakupelekea kwenye mpango wa mechi. Sasa mpango wako wa mechi kwa kutazama vitu vyote hivyo, ndio maana mwanzo nilishtua kidogo nakwambia mbona kama amenishtua Vivi Bahati plani yake kwa jinsi ambavyo Simba yupo, quality ambayo yuko nayo yeye compare na quality ambayo yuko nayo Simba.
Vivi Bahati,
Nitakupa mfano mdogo. Mwanzoni nilifikiri mwalimu anakuja kucheza na viungo wawili tu, lakini baadaye kumbe alikuja plan ya kucheza na 3-4-3, kwa maana Mafie na Ziga wakiwa hapa, Tupela akitokea chini yao.
wawili,
Sasa hii approach Ahmed, back 3, wakati unajua kabisa kuna hizi space unaziacha, unahitaji kuwa na quality ya kutosha kwenye kikosi chako. Yes, akiturudisha hapa yes. Hii back 3 inahitaji kuwa na quality ya kutosha wachezaji wako kucheza. Umetrain mara ngapi? Wachezaji wamezoea mara ngapi kucheza hii system? Nitakupa mfano. Sululu, hii ndo mechi yake ya kwanza dhidi ya Simba.
Kwanza,
Ndio mechi yake ya kwanza pia Benjamin Mkapa. Ameanza kucheza msimu huu akiwa na biashara.
ndio,
Mechi zake kwenye ligi hazifiki hata 5. Nje yuko Leni Kisu, mchezaji mwenye uzoefu muda mrefu, hayupo kwenye kikosi.
Vedastus Kisu, kabisa kabisa,
Madirisha ambaye anacheza kwenye wing back, ndio msimu wake anacheza wa kwanza huu kutokea kwenye academy ya Azam akiwa yuko ya biashara, si ndio?
ndio,
Nje yuko Mpapi Nasib, hakuna ambaye anajua kwa nini hatumiki.
Mpapi Nasibu,
Sasa hawa wachezaji ambao hawana uzoefu wa kutosha dhidi ya Simba, dhidi ya mazingira yenyewe ya uwanja wa Mkapa, size ya uwanja, namna ambavyo distance utakuwa ikave katika maeneo makubwa against Simba yenye hiyo historia ya mechi iliyopita, quality ya Banda, Sakho na Chama 1v1 itafutia matatizo.
ndio,
Haya magoli yote ambayo yanarudia hapa, Ahmed, magoli yanarudia ukiyatazama, Peter Banda alivyo overlap, kukimbia huku, pasi aliyoipata ni 1v1. Ambrose Awio hajawahi kucheza kama wingback, anacheza kama winga siku zote.
kabisa kabisa,
Unamtransform kucheza kama wingback, umepata session ngapi kwenye uwanja wa mazoezi kujiridhisha kwa Ambrose Awio ana hiyo quality ya kupanda na kushuka kuja kukusaidia kukaba. Banda 1v1 nyingi anazipata. Sakho ana enjoy game kwa sababu ni vita yake yeye na beki mmoja. Yeye ana hiyo quality ya kushinda 1v1. Sasa kama hauna uwezo, hauna quality ya kujiridhisha kwamba 1v1 mimi ni mzuri, don't risk kuifanya mechi iwe wazi.